Action.
Ni matumaini yangu kuwa hujambo mtazamaji wa Chivihi Online Media. Karibu sana katika Sports Miles wasa ambao wana michezo huwa tunakutana kuzungumza yale yote ambayo yamejiri viwanjani, na utakuwa nami Heri Abdallah, lakini pia atakuwepo mtaalamu wa soka na mchambuzi, si mwingine ni Abdallah Shaban Mbegu ambaye atakwenda kukupa takwimu za kwenda kuhusiana na michezo ya ligi ya mabingwa barani Afrika, michezo ya robo fainali duru la pili, ambapo tulishuhudia Mamelodi Sundowns wakiwaalika Young Africans pale South Africa, lakini pia tutakwenda kule nchini Misri kuwaangalia Al Ahly ambao walikuwa wamemwalika Simba Sports Club. Abdallah Shaban Mbegu, karibu sana katika uchambuzi wa siku ya leo.
Nashukuru sana. Vipi hali?
Salama kabisa, habari za majukumu?
Namshukuru Mungu za siku nyingi.
Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maisha yanaendelea. Bwana, tuanze na tukio hili la Young Africans, bao la Stephane Ki Azizi ambalo limekuwa limezua utata kweli kweli licha ya uwepo wa VAR, lakini mwamuzi akasema sio goli na mpira uliweza kupigwa kama goal kick. Hili kitaalamu likoje, limekaaje kaaje hasa?
Katika tukio lile inazua mambo mengi sana na inazua tafuruku nyingi kwa sababu moja. Hatuna kamera ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuichukua vizuri lile goli. Sawa? Na kamera ambayo imechukua lile goli ilikuwa ni kamera za pembeni na si kamera ambazo inabidi ziwe ndani ya goli. Unajua kuna kamera ambazo inabidi ziwe kwenye post. Ndani ya uwanja kunatakiwa kuwe na kamera 33 ambazo zinabidi zichukue kila tukio ambalo lipo pale na si pungufu ya hapo. Sasa sina hakika kama kwenye kamera ambazo zilikuwepo mule ndani kwamba zilizidi hata 20 labda au 10, na unaweza kukuta zilikuwa baadhi tu, hazikuwa nyingi sana. Kwa hiyo katika tukio kama lile, kwenye ile picha ya VAR ambayo tumepewa inakuwa inatuletea utata, kwa sababu ndani ya sheria 17 za mpira, sheria ya goli ni sheria namba 10 ambayo inasema kwamba ili goli liruhusiwe kuwa liwe goli, mpira inabidi uvuke wote. The ball must pass 100% to the touchline. Kwamba inabidi uvuke wote kwa asilimia 100, isibaki asilimia hata moja.
Kwa asilimia mia moja. Hata moja.
Niki trace back kwa nyuma kidogo na nitakukumbusha kwamba kuna tukio ambalo lilitokea kwenye mechi kati ya, ilikuwa ni Japan dhidi ya Spain. Kuna mpira ambao walifungwa Spain, watu walidhani kwamba ule mpira umetoka, lakini kilichokuja kuonesha pale kwamba ilibaki asilimia 1 tu, mpira ulikuwepo ndani ya uwanja na lilikuwa ni goli.
Uwanja.
Sasa kwa picha ya marejeo ya goli la Aziz Ki tunashindwa kupata ile picha halisi ya kwamba mpira uliingia wote ama mpira pale ulipodundia kuna sehemu ya mpira ambao ulibakia ndani. Sasa wengi naona wametupa vitu kwa referee kwamba kwa nini ukwenda kuangalia VAR.
Lawama.
Maangalizi ya VAR yapo ya namna mbili. Kuna VAR check na VAR review. Sawa? VAR check ni nini? VAR check inakuja pale ambapo maamuzi ya referee na maamuzi ya VAR room yanakuwa ni hili moja, kwamba bwana, mimi sikuliweka goli na nyinyi mnasema kwamba ni nini.
Moja.
Hapo ndo ambapo anamwambia bwana kwamba mpira ulikuwa hivi au hivi au hivi, ile ni VAR check. Lakini kama maamuzi ya referee na maamuzi ya VAR room yakawa yapo tofauti, inabidi aende akafanya review, ndio utakuta anafanya ili aweze kwenda kuangalia, ili anaenda kuireview lile tukio, Alijiridhisha yeye mwenyewe.
Kuangalia kwamba kitu gani kimetokea, ajiridhishe mwenyewe.
Lakini kutokana na yeye mindset yake alisema kwamba bwana, ule mpira haukuingia ndani wote, na kule wakamwambia kwamba bwana, haukuingia ndani wote, na ndio maana ikawa imewekwa kama mpira ambao ulikuwa unaendelea kwa namna nyingine na wala si kuwekwa kati kama goli. Issue ndio ilivyo hapo.
Sawa, huo ulikuwa ni mchezo kati ya Young Africans dhidi ya Mamelodi Sundowns ambapo mchezo ulimalizika kwa dakika 90 kwa suluhu ya kuto kufungana, na mwisho wa siku mchezo uliamuliwa na changamoto ya mikwaju ya penalty ambapo Mamelodi Sundowns waliibuka na ushindi wa penalty 3-2 dhidi ya Young Africans na Young Africans ametupwa nje ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Moja ya matukio ambayo tumeyaona katika mchezo huu ni lile tukio la penalty ya Hussein El Shahati dhidi ya Che Malone Fondoh, ambapo wengi wamekuwa na mtazamo tofauti kwamba haikustahili kuwa penalty. Kwako wewe kama mtaalamu wa soka, hili tukio tunalitafsiri vipi? Ilikuwa sahihi ama sio sahihi?
Tukio la Hussein El Shahati kwanza halikuonekana vizuri katika ile nanili ya kwanza, lakini baada ya marudio nililiangalia kwa namna tofauti. Unajua mpira ulipigwa na Hussein El Shahati, alikuwa amefanyaje? Alikuwa ndiye ambaye amewin ule mpira.
Kwa maana
Kipindi Che Malone anataka ende akataki mpira, Hussein El Shahat alimwekea mwili na Che Malone alichokifanya ni kwenda kumpiga nani? Kumpiga kichwa Hussein El Shahat. Kwa hiyo kwa mimi ile ilikuwa ni clear penalty. Yani hakuna maneno mengi kwa sababu aliyekuwa ana faida zaidi ya mpira ni Hussein El Shahat. Alikuwa Hussein El Shahat na mbele kulikuwa na mchezaji mwingine wa Simba na Che Malone naye alikuwa anataka uchukue ule mpira, lakini Hussein El Shahat ndiye ambaye alikuwa ana faida zaidi ya mpira. Na alichokifanya Che Malone ni kwenda kuattack mwili wa nani? Wa Hussein El Shahat. Na kama ulimwangalia Hussein El Shahat alitoka kama ameumwa. Alikuwa mwekundu kabisa. Ina maana ilikuwa ni dangerous play. Clear
Sawa, tukiweka nukta hapo twende tuangalie tukio lingine ambalo lilikuwa ni la Kibu Dennis katika eneo la hatari la Ahly. Alifanyiwa madhambi, lakini mwisho wa siku mwamuzi akawapa mpira Al Ahly kunufaika nao na Kibu Dennis alizawadiwa kadi ya manjano. Hili limekaaje kwako?
Kwangu mimi lile ni mistake. Ile ni mistake kubwa sana. Tukio la Kibu Dennis hata kama bila kuangalia VAR, it was a clear penalty. Kibu Dennis alikimbia na mpira, mpira alikuwa nao katika engo yake. Unajua kinachowafanya watu waamini kwamba ile Hussein El Shahat si penalty ni kwa sababu penalty ya Kibu ilikuwa halali zaidi. Yaani penalty ya Kibu ilikuwa ina asilimia kubwa kuliko penalty kuliko tukio la Hussein El Shahat kabisa, yani bila kupepesa macho. Kibu alikuwa na mpira, alidribble na alichokifanya beki wa Al Ahly ni kwenda kumchezea madhambi Kibu na alimzuia kweli. Sijui ile kadi ya njano kwa refari ilikuwa ina maana gani. Na kuna muda kama uliangalia refari alikuwa anawafanyia mara nyingi sana wachezaji hivi. Alikuwa anawamaanisha kwamba VAR haifanyi kazi. Nini sasa hiyo? Ina maana ni management mbovu mno kwetu sisi sasa wa Afrika. Kwa sababu mechi kama hilo umesema unafunga VAR. Kwa nini uje utuambie sasa VAR haifanyi kazi? Tukio kama hilo limeshawahi kutokea kwenye gemu kati ya Simba dhidi ya Orlando Pirates. Tukio hilo la Kwame Peprah. Unajua kuna tukio lilitokea kwa nanili Mugalu akapewa kadi nyekundu na refa alienda aliangalia VAR. Lakini tukio la Kwame Peprah anakuja anatuambia kwamba VAR imezimwa na likawa ni goli ambalo limewapeleka Orlando nusu finali. Ina maana ingekuwa lile goli kwamba ni offside, unajua. Ingekuwa lile goli limekataliwa, sina hakika, labda kama wangepata mbele au vipi. Lakini kwa jinsi ambavyo Simba aliweka ukuta wake, ingewezekana ingeishia suluhu ya bila bila, aggregate 1-0, Simba angeenda nusu finali, angeachana tena na fikra za kuingia nusu finali, angewaza labda aingie finali. Lakini maamuzi mabovu ambayo yalifanyika ndio ambayo yanafanya mpaka leo Simba aweze kufanyaje, aweze kutafakari kuhusiana na nusu finali badala ya kuwaza kuhusiana na mbele zaidi. Kwa hiyo kilichotokea kwa pale kwa Kibu Dennis kina trace back matukio ya nyuma ambayo yalitokea huko, na inaonekana ni kwamba ukiwa ugenini kuna matukio mengine ya ajabu sana. Sijajua sisi wa Tanzania moyo wetu wa ukarimu utaishiaga lini kwenye masuala ya mpira. Tuna ule ukarimu ambao umepitiliza. Tukija kucheza mpira tunacheza mpira ule ambao unahitajika na wala si kucheza mpira kwa kunyanyuana. Lakini tukienda ugenini tunakutana na incidents mbali mbali tena mbovu.
Sawa, huo ulikuwa ni uchambuzi kutoka kwa Abdalla Shabani Mbegu akiweza kututafsiria kabisa vizuri kabisa sheria hizi ambazo zimeweza kutafsiriwa katika michezo hii miwili ya Simba pamoja na Yanga katika duru la pili katika michezo ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambayo kwa sasa nusu fainali amekuwa tayari ametinga Mamelodi Sundowns, ametinga Al Ahly, ametinga TP Mazembe, ametinga Petro Atletico de Luanda, ambapo ratiba itakwenda kutoka siku za hivi usoni kwamba lini michezo hiyo itakwenda kupigwa. Kutokea hivi sasa si bwana, hatuna la ziada. Sports Miles tunaishia hapa. Nilikuwa mimi Heri Abdalla pamoja na Shabani Abdalla Mbegu ambaye ametupa uchambuzi uliotukuka kwelikweli. Ni kusihi tu kwamba uweze kusubscribe, kulike, kushare na kucomment YouTube channel yetu, lakini pia tunapatikana kwenye other digital platforms, kwa maana tunazungumzia TikTok Chivihi Media, Instagram pia Chivihi Media. Uweze kutufollow huko na moja kwa moja kwenda kupata updates na chambuzi za matukio mbalimbali na kuweza kuondoa ukakasi ambao unakuwa ukiupata katika maeneo tofauti tofauti ya viwanja. Bye bye, tukutane wasaa mwingine.